Hilo jengo lililoko mbele yako ndilo jengo ambalo Mheshimiwa mbunge amelijenga kwa kutusaidia mabati, nondo na fedha, yani vitu mbalimbali. Lakini ndugu katibu, tunaomba sasa tupelekee salamu, yawezekana tukakosa nafasi tena ya kupeleka salamu kama wanankunga. Mheshimiwa mbunge hajatuacha. Wanankunga tunajua 2021 mwezi wa pili tulipata majanga ya bweni, tuliunguliwa moto, si ndio wananchi? Lakini mheshimiwa mbunge nilipompigia tu simu hakusita, pale pale akaingiza milioni 2 kutusaidia kwenye yale majanga, tukaendelea kujenga na bweni mnaloliona pale. Ndugu katibu, tupelekee salamu kwamba aliendelea kutupigania na bado mpaka kufika pale ni nguvu yake yeye. Serikali imetuwezesha fedha ya kutosha, pameingia kama milioni 85 kama sikosei, pamoja pelekee salamu nyingine kwamba asante pindi tunapopeleka shida kama wana Nkunga, sekondari ile ile ya Nkunga ametusaidia milioni 40, madarasa mawili yamejengwa pale. Nkunga ametusaidia milioni 40. Tunajua Mheshimiwa diwani nilipopeleka kilio akakibeba akatusaidia milioni 40, ndio madarasa yako pale, lakini bado hakusita. Shule ya msingi Lupepo tumesaidiwa milioni 20 imeingia pale. Tunajua ni mheshimiwa mbunge na sauti ya mheshimiwa diwani hii inaongea leo na mheshimiwa rais. Kwa hiyo haya mafiga matatu tuliyokuwa tumeomba ndiyo anaumba hizi fedha zote. Tunakushukuru sana sana katibu, tupelekee salamu kwamba wana Lupepo wanaoilea shule ya msingi Lupepo wanasema asante sana kwa milioni 20 imefika pale. Tukienda shule ya msingi Matweli tumepata milioni 20 ipo pale, tumefanya umaliziaji na darasa watoto wanasomea. Tunasema asante sana Mheshimiwa Antoni Mwantona wa jimbo hili la Rungwe na Mheshimiwa diwani akiwa nyuma yake, nikipeleka na nisikiliza. Kwa hiyo najua akimsikiliza Mheshimiwa diwani anakuwa amewasikiliza wanankunga. Lakini bado Mheshimiwa mbunge hajatuacha sana. Ukija shule ya msingi Ibiriro, mara ya kwanza tulipata milioni 20. Ninyi ni mashahidi. Tumejenga darasa pale limeisha na watoto wanasoma 2022. Lakini bado amekuja kutupatia, tumepata milioni 56 kwa ajili ya madarasa mawili na vyoo vimeisha na wanafunzi wanaendelea kutumia. Kwa hiyo katibu wa mbunge tunasema tupelekee salamu za shukrani sana sana, lakini bado hajakaa mbali sana. Kienda kijiji cha Nkunga tumepata mabati tumewezekea pale shule ya Nkunga, tunasema asante sana. Tukirudi kituo cha afya tumepata mabati 260, nondo 70, saruji 170. Kingine ni kikisahau basi sisomi hapa, kingine nikisahau, lakini kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo. Ametusaidia sana. Kwa hiyo tupelekee salamu kwamba wanankunga wanasema asante sana Mheshimiwa Mwantona kwa msaada wako mkubwa. Bado hajatuacha. 2021 hiyo hiyo kijiji cha Nkunga tumepata zahanati mpya milioni 50 imeisha na inatoa huduma. Tumepata vifaa tiba milioni 25. Shughuli zinaendelea vizuri. Kwa hiyo akina mama wanajifungua salama, wazee na nini, huduma zote ziko pale. Kwa tupelekee salamu kwa mheshimiwa mbunge kwamba asante sana wana Nkunga, na ndiko kwenye jina la Nkunga wanasema asante sana kwa zahanati. Na bado tulipiga kelele, tuliomba barabara, tulilima ile ya Nkunga. Sana tupelekee salamu kwa mheshimiwa Mwantona kwamba wana Nkunga wako pamoja na wewe, hawana mashaka na wewe, bado wanaendelea kukusemea na wanakuhitaji. Kijiji cha Isaka tuna shule mpya sekondari ya Isaka inaitwa Isaka 1. Tumepata yani hata kuzitaja hela zile si nizitaje kwa mfumo gani?
Lakini tuna shule mpya walioianzisha Wanankunga mpaka pale ilipo imeanza watoto kupokea mwaka jana. Kwa hiyo inafanya kazi, tumepokea zaidi ya milioni 140. Shule inaendelea kufanya kazi. Hivi ninapoongea kwenye akaunti kuna milioni 51. Tunategemea umaliziaji wa vyoo na madarasa mengine na ofisi kwa ajili ya hiyo fedha. Kwa yote haya tunasema Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru sana kwa kutupigania. Hiyo milioni 41, yani na milioni 8 umaliziaji wa vyoo, tuna milioni 33 ambayo ipo kwa ajili ya umaliziaji wa ile shule kuendelea kuiboresha. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, tupelekee salamu hii. Sema Mheshimiwa Maganga yuko pale anachapa kazi kama anavyonijua, bado hajatuacha kijiji cha Isaka. Ukienda Sanswago tumepokea mabati, tumewezeka vyumba vitatu jamani, kwa ajili ya Mheshimiwa Mbunge, hajatuacha, tumefunika.